Shalom shalom, habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa MCC TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha Gospel Flavor, na leo ni kwa mara nyingine tena tumekuja na vitu vyetu kama hivi hapa katika jukwaa la kuinukia Mbeya City Church TV. Yes, mtangazaji wako ni Mobilizer TZ kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, na leo nipo na mgeni ndani ya studio kwa siku ya leo. Yes, atajitambulisha ni nani, anatokea wapi na ametuletea nini hapa studio. Yes, mgeni karibu sana.
Asante.
Na furahi kukuona.
Asante sana.
Ndio, unaitwa nani?
Majina yangu najulikana kwa jina la Sibanduki kwa Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Napatikana Dar es Salaam.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hilo basi nafahamu, nafikiri umenifahamu.
Yes, karibu sana MCC TV.
Amen, amen.
Na furahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante.
Leo umekuja na kitu gani sasa ambacho umetuandalia wana MCC TV na wanaokutazama pale?
Amen. Kwanza kabisa nimekuja kwanza nimshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo Mungu ameniwezesha kuifanya ya uimbaji na kumtumikia Mungu kwa namna hiyo. Ipo video ambayo imekuwa baraka kwa watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja pia kuzidi kueleza watu na kuelekeza watu namna kuipata. Wengine nimeona wakifuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanauliza tunaipata wapi hii na nini? Wengine wana perform wanasema hey, naipata wapi? Basi ndio maana tunafika jikoni kama hapa kuwaelekeza kazi tunaipata wapi.
Ndio. Okay, sawa. Unaweza kuelekeza tuna kazi zako tunaweza kuzipata katika platform gani?
Kwanza kabisa nilivyojitambulisha mwanzo nimesema naitwa Sibanduki kwa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwepo YouTube, Facebook, TikTok na mitandao yote. Nafikiri ukizungumza habari za mitandao basi mtu anafahamu. Ukiandika neno Sibanduki kwa Yesu, tayari nyimbo zangu zinakuja hapo. Utaziona video, audio, ni nyimbo nyingi sana ziko pale, lakini kuna nyimbo ambazo zimekuwa baraka sana sana katika maisha ya watu. Kuna nyimbo inasema nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Nyimbo hii imefanyika baraka sana sana. Kwa hiyo nimeona watu wengi wanaidai, basi tuwafikie basi kwa sababu ya kuwaelekeza.
Yes, na ndo nyimbo ambayo umekuja nayo hapa.
Ndiyo nyimbo.
Ndio unataka uitambulishe.
Ndiyo.
Inaitwa Nitainuka Tena.
Nitainuka Tena.
Naongea na watu wa studio wakati wanaandaa mzigo huu tukauangalie.
Amen. Ndiyo.
Najua mambo yatakuwa vizuri, watakuwa wanaweka sawa. Yes. Nimefurahi kwa siku ya leo umeweza kujumuika na sisi hapa Mbeya City Church.
Amen.
Imekuwa ni furaha sana mimi kukuona the way unavyo perform, nikisema hapana, huyu jamaa ana kitu fulani hivi Tushare mawazo na yeye ndani hapa studio, umeona Kwa nimejisikia furaha sana.
Amen.
Na sijui kwa upande wako wewe ibada ya leo umeiona ni ibada yaje?
Namshukuru Mungu, ibada ya leo imekuwa ibada njema sana yenye baraka. Na isitoshe tunaishi katika neno la Mungu.
Ndio.
Neno la Mungu limehubiriwa, tumebarikiwa sana, wakufunguliwa wamefunguliwa, waliokuwa na magonjwa wameondoka, na kutabiriwa wametabiriwa, na wakuponywa wameponywa hapo.
Ndio. Ndio.
Basi tumemwona Mungu. Tuseme nini mbele za Mungu tofauti na kusema asante Yesu? Tuseme nini?
Okay, sasa safari yako ya kuja Mbeya, kuifuatilia Mbeya City Church TV ilikuwaje?
Amen. Kwanza kabisa rafiki mtangazaji, mimi nimefuatilia TV muda mrefu kidogo.
Ndio. Ndio.
Nafuatilia mafundisho ya mtumishi. Unajua mimi napenda kusikiliza neno la Mungu wa sasa mara nyingi, na kwa hata nikiweka bando langu mtandaoni, kazi yangu ni kuangalia mafundisho nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimebarikiwa na barikiwa na mafundisho ya mtumishi wa Mungu, nikabidi nimtafute hata namba yake.
Okay. Ndio.
Baba, nikifika Mbeya lazima nije niwatafute mlipo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ikawa nilipofika nikampigia simu, nimefika hapa, akasema karibu sana. Kwa ndo chanzo changu mimi kufika hapa.
Okay.
Nashukuru Mungu nimepokelewa vizuri. Yani kiukweli nimebarikiwa.
Ndio.
Nimebarikiwa sana sana sana. Ni upendo ulioje katika kanisa hili.
Etie.
Labda niwakaribishe wengine ambao hawajafika waone upendo ulioko hapa.
Ndio. Yaani jambo zuri sana na nimefurahi kwa wewe kuweza Na sisi.
Amen. Amen.
Unajua hapa ni jukwaa la kuinukia. Kuna watu wana talenti zao, wenye kazi zao.
Sawa.
Kuna waigizaji na wanaleta tu vipawa vyao hapa vinaonekana.
Ndio.
Umeona? Na waimbaji wengi sana wamekuwepo hapa, ma interview kadha tumefanya hapa.
Sawa.
Na kwa leo na wewe ni mmoja wapo wa wale waliokuja na kazi ya kuja kutuonesha hapa Mbeya City Church TV. Tunafurahi sana kwa kuweza kujumuika na sisi. Yes.
Amen.
Kwanza kabisa natamani unajua mimi huko kwenye hichi kipindi huwa nina muda fulani hivi ukifika unaitwa muda wa kunyosha koo. Ili je ukisikia wazungu hapo ule muda wa kunyosha koo ili kumwaminisha mtazamaji ambaye anakuwa anatutazama.
Amen.
Kwa wimbo wako naomba kidogo tupe ladha. Watazamaji yani ndivyo nilivyowazoelesha. Yani wanatamani jana kama nasikia je, tumsubiri jamaa huyo aliye naye tusikie.
Kweli ni yeye.
Unajua nyimbo zako zinaangaliwa na watu wengi sana.
Ni kweli.
Na kuna wengine hawaamini. Yani unajua ushai unasikia ngoma yako inapigwa afu mtu anakuambia unapita pale kwamba si ngoma jamaa limba ni mtoto, kumbe hata kujua hakujui.
Afahamu.
Unaweza ukaperform ukasema wewe ameimba wimbo wa msanii fulani, yani umeona.
Yaani
Kwa sasa hiki kipindi kinatufanya kulinganisha sauti ya kazi ile na wewe mmiliki, je, ni sahihi?
ni sahihi.
Kwa sasa kwenye huo wimbo ambao amekuja kutambulisha sasa hivi, nataka nipate ladha kidogo, hata wala hata ubeti mmoja. Tunyoshe ko.
Amen. Yapo matumaini makubwa kwa mti uliokatwa kuchipuka tena, kwa mti uliokatwa kuchipuka tena. Yawezekana unayenisikia, yawezekana unayenitazama, unapitia kipindi kigumu, unapitia changamoto. Jipe moyo, utainuka tena. Jitie nguvu, utainuka tena. Amen.
Bado mtazamaji, nadhani unaangalia kile ambacho nilikuwa nimekuambia nimekuandalia kwa siku ya leo, na mtaalamu ni kweli anapita mle mle. Ukibisha wewe basi ni ubishi wako, lakini mimi mwenyewe hapa nimeweka tiki.
Amen, amen.
Yaani kazi nzuri inaitwa Nitainuka Tena.
Nitainuka tena.
Yes, mtazamaji, kula chuma hicho.
Nitainuka tena. Nitainuka tena. Nitainuka tena. Nitainuka tena.
Walioniona napita kwenye majaribu.